Kwanza ni mafunzo ambayo yanahusu kuimarisha utendaji kazi wa pamoja kwa watumishi kama taasisi. Sisi kama SUA ni taasisi, kwa hiyo tunaimarisha utendaji kazi kwa pamoja. Wanasema umoja ni nguvu, eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahusu teamwork. Na chanzo hasa cha mafunzo haya ni kwamba kwanza ni mpango ambao ulikuwepo kwa muda mrefu, lakini pia kwa sababu tunafanyiwa ukaguzi na inaitwa Tume ya Utumishi wa Umma, huwa wanafanya kazi ukaguzi wa utendaji wa taasisi pamoja na ukaguzi wa utendaji wa kazi kwa ujumla, jinsi taasisi inavyofanya kazi kwa kutumia watumishi wake waliopo. Sasa pamoja na kwamba tulikuwa na mpango huu wa muda mrefu, ila kutokana na kuingiliana na haya mambo hatukuweza kulifanya hili jambo. Lakini sasa tulipokuja kukaguliwa mwaka juzi ambao ni mwaka 2022, tukakumbushwa kwamba tunahitaji kuwa na huu utaratibu. Kwa walitutathmini katika maeneo mbalimbali ya utendaji kazi, na kuna maeneo ambayo tulifanya vizuri sana, kuna maeneo ambayo tulionekana tunahitaji kuboresha. Kwa hiyo tukaona namna ya kuboresha. Kimojawapo ambacho tulikitathmini baada ya kuonekana kuna maeneo yenye changamoto, ikaonekana kwamba ni kuwa na umoja zaidi katika kufanya kazi. Kwa hiyo chanzo kimojawapo cha mafunzo hayo ni zile comments ambazo zilitolewa na Tume ya Utumishi wa Umma ambazo tunaendelea kuzifanyia kazi, lakini tukasema pia tuanze kuhusisha watumishi moja kwa moja. Na kwa nini safari hii imehusu idara ya utawala pamoja na maafisa utumishi? Ni kwamba maafisa utumishi ndio wasimamizi wa masuala ya utawala katika chuo chetu na tumewasambaza katika maeneo kazi mbalimbali. Kwa hiyo tukasema tuanze na hili kundi kwanza, ili sasa hawa wenzetu wakapeleke huko ujumbe wa namna ya kuimarisha utendaji kazi kama timu, alafu baada ya hapo sasa tuandae mpango wa chuo kizima kwamba tutaendelea sasa kufanya kazi kama timu kupitia maeneo kazi mbalimbali. Naweza nikasema kwamba yamekuja wakati mwafaka zaidi kwa sababu imeongozana pia na utaratibu mpya wa kuwatathmini wafanyakazi ambao zamani ilikuwa ni OPRAS, lakini sasa hivi tumeenda kwenye mfumo wa PEPMIS ambapo kila mtumishi anawajibika katika nafasi yake. Na ni utaratibu ambao mtumishi anakuwa anatathminiwa kuanzia siku anapoingia kazini mpaka siku anapomaliza. Yaani kila siku ule utendaji kazi wa kila mtumishi kwa kila siku unatathminiwa. Kwa maana hiyo sasa kwa kuunganisha na haya mafunzo ambayo yana build team, maana yake ukiunganisha kama kila mtumishi anatathminiwa kila siku, halafu tumekuja na utaratibu wa kuboresha zaidi utendaji kazi katika kila eneo kazi, naona umuhimu wake unaonekana moja kwa moja kwamba kila mtumishi atawajibika zaidi, lakini pia usimamizi utaimarishwa, maana katika level hii sasa tutaunganisha wasimamizi wa maeneo kazi yote. Kwa hiyo katika mazingira haya ambayo tunasema kwamba tuwe na umoja zaidi, kila msimamizi kazi maana yake ataenda kutoa huu ujumbe kwa watumishi walio chini yake, lakini pia utaunganishwa na ule usimamizi wa kazi za kila siku. Kwa hiyo tunaamini tu kwamba mafanikio yake yatakuwa makubwa. Na hata hivi tulivyokuwa tunaongea hapa tunapoongea pia hata tathmini yetu katika mazoezi ya PEPMIS haya tunaendelea vizuri, na mpaka sasa hivi chuo bado tumekuwa tunaongoza kitaifa. Kwa tutatumia hii nafasi pia kuwakumbusha wajumbe kwamba sasa huu utaratibu wa usimamizi wa kazi uendelee kuimarishwa kila siku ili tuendelee kuwa na utendaji kazi mzuri ambao mpaka sasa hivi kitaifa tunaona. Naomba tuzingatie na tuyafanyie kazi yote tutakayoelekezwa, kwa sababu tunalenga kuboresha zaidi utendaji kazi ambao sasa hautaishia katika level ya maeneo kazi yetu, bali utakuwa sasa ni utendaji kazi wa taasisi nzima kama SUA.
Katika sehemu moja nimekuwa mwezeshaji wa mada inayohusu timu na jinsi ya kujenga timu iliyothabiti katika kutekeleza majukumu. Elimu hii ni nzuri sana na ni muhimu hasa hasa kwa watumishi kwa ujumla, lakini nikilinganisha na kwa hiki ambacho tunakifanya leo, kinatusaidia kutambua kazi, wajibu, tabia na umuhimu wa kila mtu kwenye timu katika kutekeleza majukumu yetu. Na kwa sababu tunaenda kujifanyia tathmini ya namna tunavyotekeleza majukumu yetu na namna ya kusonga mbele katika kuhudumia wateja ambao kwetu sisi asilimia kubwa ni watumishi, lakini pia na wanafunzi tunakutana nao kwa nyakati tofauti na wateja wengine wa nje.
Ni muhimu sana kufanya kazi kama timu. Kwa hiyo ndio maana tulitangulia kujifunza timu ni nini na nini wajibu wa kila mtu kwenye timu na namna ya kufanya kazi pamoja kama timu, kwa kutambua mazuri yetu na yale ambayo kwa watu wengine ni changamoto, ili tuweze kusaidiana katika kupeleka gurudumu hili la utendaji kazi mbele. Makundi yale matatu ni muhimu sana kwa sababu kwanza kila kundi limeelezewa mazuri yake na mabaya yake. Mimi sipendi kuita sana mabaya, naomba niseme mazuri yake na changamoto zake. Balbin alivyoelezea haya makundi na akayaweka katika hayo makundi matatu kwamba kuna kundi lenye kufikiri, kuna kundi lenye kutenda na kwenye kundi ambalo lenyewe linaimarisha mahusiano. Kwa hiyo ukiangalia kwenye kazi, kwa mfano kama hii tunayofanya, wapo hao watu ambao wao ni wepesi kufikiri, ni wepesi kutoa maoni, ni wepesi kutoa mawazo. Lakini pia wapo wale watu ambao ni wepesi katika kupokea mawazo na kuyawekea mpango mkakati na kuyafanyia kazi pia, yaani kutengeneza ule mpango ambao unaweza ukatekelezeka. Lakini kama unavyojua kwenye kundi wakati mwingine kunaweza kukatokea kutokuelewana kwa hapa na pale. Kwa hiyo wapo wale watu ambao katika kundi wanasaidia katika kuhakikisha kunakuwa na peace and harmony na kila mtu anakuwa anafurahia uwepo wake mahali pale na kutoa michango yake. Kwa hiyo sio tu kwa kundi hili, yale makundi matatu yanatusaidia hapa kwenye kazi tunayofanya, lakini hata kwa ujumla kwenye majukumu yetu ya kila siku kama timu. Wito ninaotoa tunapohudumia wateja kwa kuzingatia makundi haya, ukiangalia unaweza ukakuta kuna watu wana changamoto namna wanavyowasiliana na watu wengine. Kwa mfano nikichukulia lile kundi la watendaji, Balbin ameliita action role. Lile kundi ukiangalia changamoto walizonazo nyingi ziko kwenye kuwasiliana. Kwa hiyo unaweza ukakuta pengine mtu wa lile kundi anavyojaribu kumhudumia mteja fulani, wewe pengine uko vizuri, pengine uko kwenye lile social group, lile kundi ambalo mahusiano kwa wako vizuri. Tunapohudumia wateja tunaweza kujengana kwa jinsi hiyo. Mtu ambaye yuko vizuri kwenye lile kundi la mahusiano thabiti anaweza akamuelewesha yule mtu mwingine ambaye ana changamoto ya kuhudumia, ili na yule ambaye ana changamoto akaweza na yeye kuhudumia vizuri. Ndio maana narudia kusema umuhimu wa haya makundi ni kwamba tunajaziliziana pale ambapo mtu mwingine amepungua, yote katika kusaidia kuleta ufanisi na kutoa huduma bora kwa wateja wetu. Kwa sababu hii ni idara ya usimamizi rasilimali watu na utawala, ninaamini kati ya vitu ambavyo tunaweza kuvifanya huku ni pia kutoa mapendekezo ya masuala ya mafunzo kwa watumishi. Kwa hiyo ninaamini vitu kama hivi pengine taasisi inaweza ikaona umuhimu au namna ya kuangalia kwamba tunatengeneza nafasi kama hizi. Sio lazima facilitators watoke nje tuingie gharama kubwa, tunaweza kufanya kitu kidogo lakini kimagrupu kadri tutakavyoweza, ili watu wengi waweze kufahamu, ili sote kwa ujumla tuwe tunatembea katika mstari mmoja katika kuhudumia watumishi tukiongozwa na zile core values zetu za taasisi. Makundi yaliyohudhuria hapa asilimia kubwa wametoka katika ofisi za VC, makamu, ofisi ya makamu mkuu wa chuo, manaibu makamu wakuu wa chuo pamoja na watumishi walioko chini ya idara ya HR. Kwa hiyo kuna wahudumu, kuna masekretari, kuna watunza kumbukumbu na maafisa utumishi wa chuo kizima. Hao ndo pamoja na madereva.
Kwa mafunzo niliyojifunza kwa siku ya leo, kwa ujumla nimepata vitu vingi ambavyo nilikuwa sitambui kwamba kati ya utumishi kunakuwa na tabia tofauti tofauti tunapokuwa tunafanya kazi na kuhudumia watu wanaokuja kwa ajili ya shughuli zingine ambao wana shida katika ofisi zetu. Kwa hiyo mojawapo ya vitu ambavyo nimejifunza ni hiyo, kutambua tabia tofauti tofauti na vile vile kuwa na hali ya uvumilivu katika kazi na kuwavumilia watu, kwa sababu watu wanaokuja tunahudumia wanakuwa na tabia tofauti tofauti.
Yaani wametufunza kufanya kazi kwa pamoja na kwa kushirikiana, na ni mambo mengi ambayo nimejifunza, mengine nilikuwa siyaelewi, lakini kupitia mafunzo haya Nimepata vitu vingi sana, kushirikiana na kusaidiana katika kazi ili tuweze kufika mbali.
Faida ipo. Mimi niliyojifunza leo na mtu mwingine ambaye hajapata mafunzo haya, namna atakavyokuwa anatoa huduma kwa watu ni tofauti na mimi ambaye nimejifunza, kwa sababu kupitia mimi kujifunza nimejua kuinteract na watu, lakini pia kuhudumia aina ya watu tofauti tofauti. Ushauri wangu kwa management, mafunzo haya hayatoshi. Management inatakiwa iwe inatoa mafunzo haya mara kwa mara, kwa sababu inawakumbusha watu katika ufanyaji wa majukumu yao, na iwe ngazi zote, iwe kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini, waweze kushirikishwa mafunzo hayo, kwa sababu itawasaidia katika kuboresha utendaji wao wa kazi.